Si hakuna shaka mtu wangu, kama ilivyokuwa kawaida ni Mafia Empire. Kama kawaida, namba zetu za simu ziko juu. Unaona mambo haya. Hii ni episode ya 6, picha inaitwa Crazy Love. Karibu sana, tulia hapo hapo mzee baba.
내가 피치고는 못 사는 여자잖아.
Kwake mama ni shukurani tu. Unaona mambo haya.
나 저 정말
Akaambia sikuja kwa mategemeo kupata vitu kama hivyo mama.
필요해서 그래.
Akaambia najua mimi ni kwa sababu nimetaka iwe hivyo. Sina bwana, sina watoto.
없더라고.
Kwa hiyo pesa ni ya nini? Wewe leta hizo fomu zako kwa siku ya kesho, mambo yatakuwa yako sawa.
고맙습니다.
Ah, basi asante ise. Alishukuru kweli kweli. Huyu mama
아까부터
anasema kwamba bado anaendelea kupokea message kuanzia tangu asubuhi. Lazima atakuwa ni demu wako. Ni kweli.
여자친구?
Alikuwa yuko busy, message ilikuwa hajibu muda wote. Hiyo mate jinsi alivyomeza, so wajua anampendaga yule msichana sana. Haya, Honcho.
아까 보니까 영.
Yaani kwa jinsi ambavyo anavyomuona ubinti Chongho kwamba hii tabia yake ya kwanza kupendapenda binadamu huko mtaani sio itakuwaje? Na huyu mama jinsi alivyomgombesha mdogo wake akawa anamwambia kwamba itakuwa sio vizuri. Akama nimefanya hivyo kwa sababu
손에 그렇게 간다면 손해를.
kichwa yake ikae makini, asije kuishilia mavini kama mamake. Akamwambia kwa nini unaongea maneno mazito namna hii? Yasemekana mamake na huyu binti kuna jambo lilimkutaga kwa mapenzi tu ya kumpenda binadamu. Manake wao ni majini, ni wachawi.
오늘도 야근이야?
Binti bado anamtumia message yule jamaa. Anaambia bado tu unafanya kazi unijibu message. Ina maana kwamba utakuwa uko busy au nimekupa wakati mgumu sana kukulalamikia matatizo yangu. Inakuwaje? Aliandika message nyingi sana ambazo hata hivyo hakuna hata moja ilikuwa inaonekana kwamba imejibiwa. Mambo hayo. Akambaki pale dirishani kwa muda mrefu anachungulia tu, basi labda jamaa yake atakuja kama jinsi alivyokuwa amezoea kwamba anakujaga usiku, basi anaaga, wanatumiana message. Tuachana na huko, tunarudi kwa director Ma Sontae.
그건 알아봤습니까?
Akaambia umeshalifuatilia ile swala kuhusu habari yule mtu aliyekuwa amepakizwa kwenye gari ambaye alikuwa anakuambia kwamba amepotea, alafu hajaonekana usiku ule kwa sababu mshikaji mtaalamu director Ma Sontae aliona.
아,
Anaambia kwamba hata polisi hayupo sijui wapi, hiyo gari imekutwa airport kwenye parking kabisa ya abiria ambao wanakwenda China.
실종.
Mbona mama jinsi alivyomloga yule jamaa kwa kumshika kichwa.
요 그런 게 아니고
Akaambia mambo yamekuwa ni mabaya. Akaambia kwa nini mtu kafa? Akaambia hapana.
중국으로 밀항했나 보더라고요. 그때 그 비 오던 날.
Na inaonyesha kwamba mtu ameenda kaenda China.
그러니까 뭐 중국으로 갔겠죠 뭐.
Alikutwa kwenye Incheon Airport, ndio sehemu ambako gari ilikokuwa imekutwa. Kwa hiyo gari tu ndio liko imekutwa, sio mtu. Ye, kwamba yule bwana alivyoshikwa kichwa alifutwa kumbukumbu. Alafu akapewa maelekezo kwamba sasa hivi anatakiwa aende China. Ukienda China huko hutoka urudi hata siku moja.
첫 밖에서
Basi habari hizo zimekwisha, hazina ushahidi tena hizo.
우리 다시 자라고 저번 회의 때 말씀드렸잖아요.
Wewe nilishakwambia uandike ikiwa tangu mkutano wa mwisho. Akameni kwamba huyu mwandishi hayuko hapa Korea, ameenda kwa Myanmar.
하나로 미얀마
Sawa, sio kwamba kuna bidhaa, sio kuna nini amekwenda kufanya huko. Kwa hiyo atakaporudi kila kitu kitaandikwa, kitakaa kiko sawa. Na huyo wanamsemea ni mwanamke fulani hivi. Lakini wakati huo kuna mtu alikuwa anaonekana ameshuka kwa ndege, amevaa viatu, alafu asemekana kwamba watu wakipita sehemu hiyo, huyu bwana ananuka, yani mbaya kabisa utakaoamini. Kashuka airport hapo Korea, unaona eh? Jamaa mpaka hajajiuliza kwamba ina maana mimi nanuka, mbona watu waziba pua, mdomo, nini, inakuwaje? Anaonekana kama vile ametoka kwenye kambi fulani hivi, anaingia hapo mjini. Basi huku upande wa pili binti anakatakata sijui mamboga mboga mavitu ambao anachanganya kwenye nini, kwenye supu ambayo imekuwa inauzwa sana, na hiyo hoteli ina mgahawa mkubwa kweli kweli na wateja wengi sana.
이제 다고. 우린 이게 뭐야? 색깔도 안 돼. 조미료도 안 돼.
이럴 거면 마력은 쌓아서 뭐하냐고!
아직도 연락 없대요.
Bado binti anaonekana kwamba anafoka sana. Ina maana kwamba binti lazima atakuwa na hasira bado. Baada ya kumuonya kwamba aache urafiki wa kimapenzi, aache kuwapendapenda watu huko mtaani. Binadamu sio wema, kwa sababu anasema kwamba binadamu ni creature. Tena waogope. Sasa huyu jamaa kachukua taxi yule kumeshuka huko. Dereva mwenyewe ilibidi kuzuia pua na mdomo kwa sababu jamaa ananuka sana. Lakini si unajua mteja, msafiri kafiri bwana. Alichukua simu akawa amepiga moja kwa moja kwenye ule mgahawa kina binti kule. Nafikiri kwamba kama vile alikuwa anataka kuagiza chakula.
여보세요?
Halo?
아, 정말요?
Ah, aisee ni kweli Miso ananipenda. Sasa kumbe sio Miso. Yeye binti alipokea simu tu ni Miso.
나도 내가
Kumbe ni mtu mwingine. Akaambia nitabadilisha hii namba tu kwa sababu unanipenda wewe. Sasa huyo akashangaa, huyu jamaa vipi? Anafanya nini? Najaribu kupiga simu tena hapatikani. Dada ana hasira, wanakuja kumcheki. Hatujafahamu bwana namba za huyu binti alizipataje.
여보세요?
Halo? Anapokeaga oda. Shangazi ni mimi. Mbona upokei simu?
누구세요?
Wewe ni nani? Wewe unaongea kuhusu nini? Mimi naitwa Jaihuku.
누군데?
Nani Jaihuku?
와, 진짜 섭하게. 63-1 옥탑방.
Chumba namba 63 ulikuwa unanileteaga chakula.
아,
Akamkumbuka bwana. Kumbe alikuwa ampelekea chakula ndo akachukua namba kwa sababu binti si anapelekaga oda. Anaitwa Guesan Jai, ni Guesan.
나 1시간 후면 도착하거든? 시간 맞춰서.
Basi nimekuja kitu kama lisai, hebu niletee chakula, passcode ni zile zile, basi unaweza kuja mpaka tu ndani. Sawa, si unajua?
2인분인 듯 2인분 아닌?
Leta mbili mara mbili mara moja sio nini, anamfahamu vizuri kumbe. Dada akachoka. Hakuna sehemu ambako ilikuwa inamchosha ubinti kupeleka chakula kama pale, manake ni kwenye gorofa juu. Yaani ukimhudumia mteja mmoja kama vile ulikuwa unahudumia wateja wawili wakati ni mteja mmoja tu.
밀려온다. 깊은 빡.
Sasa kaona sasa balaa kubwa inakuja kwake, ndio inaongezeka balaa.
인 듯 2인분.
Amekuuliza tu delivery 7 that does not seem like 27, it is sin 17.
안 받으면 안 돼?
Waga atakagi huduma 7 ya mara moja, atakaga 7 mara mbili,
아우, 1인분이든 2인분이든 그게 뭔 상관.
iwe mbili iwe moja, tatizo nini? Watakiwa mpelekee mahali kokota kwa sababu ni mteja. Wewe umesahau tena, harakisha. Umesahau kwamba tunadaiwa hapa, ni pesa unatakiwa tulipe. Basi da, huyu binti na matei yake ya vyakula, ambapo wewe ukipewa hauwezi kubeba hivi, anavipunguza tu taratibu. Na jinsi anavyotembea wanaume wanakufa huko mtaani, lakini ni kachawi, sio binadamu wa kawaida. Hakika nakwambia ni mchawi balaa. Watu wana muziki wake ndio kama hivyo. Sasa amefika hapa, aliyemhusika ambaye anamletea chakula hapa ni kwamba haonekani. Huyu anayemtafuta ni Miso, waga naye anaoda kumpelekeaga chakula pale kwenye ile branch ya benki ambako Miso anakofanyaga kazi. Kiti chake kinaonekana ni cheupe, lakini wakati anapotoka nje akiwa anaendelea kufanya delivery na chakula cha huyu jamaa nacho, akamwona Miso yuko nje, sijui kwamba anakwenda wapi, alafu ni mbali kidogo na ofisini. Ubinti akaamua kumfuata huyu jamaa, vipi, chakula chake nacho kule ofisini hayupo, kuna mahali anakulaga nini? Alafu anaonekana kama vile amebeba zawadi fulani, unaona eh? Kama vile kuna mtu anakwenda kumpa zawadi, ambapo binti kwa uelewa wake akajua ni mwanamke. Dada alishaonywa na bibi yake kwamba binadamu sio watu, usiwapende, kwa sababu pia wakigundua kwamba wewe sio binadamu wa kawaida, ni mchawi. Binadamu wana tabia kuwachoma moto hata wachawi. Binadamu wana tabia kuwaua wachawi. Kwa hiyo binti anatakiwa kukaa kwa makini. Hasa leo wakati alipokuja kuchungulia, akasoma na muda kabisa ambao kufungua na kufunga ofisi hiyo. Akachungulia ndani, maskini Mungu, lakini Bibi Honchon kitu alichokuwa amekiona kwa macho yake mawili, kwa mtu ambaye anamtegemea kwamba ndani ya wiki mbili atampa mkopo, atamfanyia mpango wa mkopo pale kwenye ile branch yao anakofanya kazi, na mtu ambaye anamtegemea kwamba atakuwa ni mpenzi wake aliyempenda kwa siri, na tayari taarifa za kumpenda huyu kijana alishazifikisha kwa bibi kwamba sio binadamu kama jinsi bibi anavyowafikiria binadamu walivyo. Huyu ni tofauti sana, kwa sababu anajali na ana huruma na matatizo yake. Leli mama sasa leo limemwajiri uchali, kumbe sasa limeshambadilisha, limemfanya kuwa ni mpenzi wake. Linamwaga kibunda, mapenzi yanakuwa moto moto. Binti maskini Mungu ametoa jicho kodo, anaangalia hii mambo ambayo da si mchezo na kizaazaa. Umeona mambo hayo? Akaamua kumpigia simu kwamba ndo sababu hajibu message tangu siku ile, apokee simu. Alivyoona hii simu ni binti anampigia simu, hakupokea, alizima simu. Vipi, ni kuhusu kampuni yenu uko ndo anakupigia simu au? Akazima simu. Mapenzi yakaendelea. Yeye mwenyewe hajui kwamba huyu demu yuko nje anamuona huyu Miso. Kasikia kama kishindo, sikia kitu, kumbe binti katupa ile tray la vyakula, sauti kali ikawa imesikika. Ina maana kwamba hujasikia kitu chochote? Akamwambia mimi nimesikia, njoo basi. Udada roho yake ilimuuma sana, tofauti na jinsi ambavyo unavyojua. Roho yake ilimuuma kinyama, hutakaoamini. Say basi akaamua kushika kichwa namna hii, atafanya nini? Say sauti yake kali inatikisa kila kitu ndani. Unajua kwamba sio binadamu wa kawaida, ni mchawi. Toa ukelele wa ajabu, eh? Balaa. Basi binti alichoka kweli kweli. Atafanya nini? Mambo yameshabadilika mzee baba. Hali imekuwa ni tete, hali imekuwa ni shwari. Hali imekuwa ni ya kishwaini, si mchezo. Alichoka kabisa kwa mtaani. Alichokuwa ameambiwa na bibi yake, nafikiri kwamba lazima atakitambua. Anaitwa Honchon, binti mrembo sana. Nafikiri kwamba ulimkuta kwenye ile picha, ile movie fulani ambayo inaitwa Love Band. Kwanza alilia mtaani, wapita njia wakamshangaa kweli kweli kwamba ameguswa, amekutwa na kitu gani.
아까 말한 그 웹툰 작가 말입니다. 미얀마로 토끼. 한국에 왔다?
Yule web writer, unaona ambaye alikuwa hayuko ndani ya Korea amesharudi. Yule mwandishi ambaye alikuwa anamtafuta anaishi sehemu za karibu hapa, lakini ni karibu na nyumbani kwao na ule msichana, yani karibu na ile nyumba.
어디 산다던데?
Akama nimesikia kwamba huyu mwandishi anaishi hapa, lakini ukienda mbele kidogo basi unakutana na sehemu ambako anakuuza supu, hasa kwa ule msichana. Huyo msichana anapita hapo,
집. 그 집은 6시까지만 한댔지.
na hii sehemu ni karibu na ule mgao unaitwa mgao wa saa 12. Maanake ndo wanafungaga, lakini kwa sasa hivi wanafanya kazi mpaka usiku.
차 세우세요.
Simamisha gari.
차 세우라고!
Simamisha gari. Kamuona msichana hapa walikuwa wamemgonga siku ile, ambaye pia alikutana naye kwenye duka fulani hivi siku moja, ambaye pia alimwagia maji, ambaye anatambua kwamba msichana huyo anaishi pale ambako alidai nyumbani ya kwake, Na aliwapa wiki 2 tu alipe pesa, la sivyo wahame. Alimwomba mshikaji amsubiri. Yeye akamfuatilia binti baada ya kumuona alikuwa anapita hapa. Binti na majonzi yake. Hakika binti alipokuwa amefika huko alikunywa kiasi fulani cha pombe. Unaona? Alikula pombe. Kiasi fulani cha pombe alikula.
보증금 1억에 월세 2천이다.
Haya, kodi, kamtajia kodi na zile gharama alizokuwa ametoa. Sasa kuna wauni wanasema, huyu mshenzi kaja wakati alikuwa na mpango kumfanyia vibao binti anakuaje? Akaambia hapa ni hatari eti binti, kuna vijana, kuna walevi watakufa. Akaambia hakunaga hatari inaozidi hatari kama mtu. Yaani mtu ni hatari kuliko hatari yenyewe.
왜 그래요?
Kwa nini nyinyi binadamu mnakuwa hivi?
뭐예요?
Kwa nini mnaropokaga maneno tofauti na hisia zenu? Kwamba mtu anasema nakupenda kumbe hatakupendi. Huku analia binti. Anajua binti amelewa. Akaambia binti ni sehemu hatari hapa, tuondoke.
네, 호시탐탐.
Hata unaweza kuwa kama binadamu. Binadamu wote ni sawa. Analalamika.
똑같고.
Choi misoni sawa pia.
이제 보니까 당신도 인간이지? 당신도 다 똑같.
Hata mimi naona wewe ni binadamu, hata uko hivyo hivyo kama wengine.
그쪽 인간
Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba wewe sio binadamu hapa? Akaambia shh. Kwa nini unasema binadamu wote ni sawa, wewe sio binadamu?
그래요.
Akaambia usiongee kwa sauti kwa sababu je, mtu mwingine akisikia kwamba sio binadamu, kwani wewe sio?
마녀라는 거야.
Akasema mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Binti si ameelewalewa, mapenzi yamemchanganya. Akaropoka kwa huyu kijana kwamba mimi ni mchawi. Alafu baadaye ili aamini kwamba yeye ni mchawi, binti akafanya mambo ya ajabu. Kuna kitu alikuwa anataka ajaribu akashindwa. Ameenda chini akajigonga. Binti amezimia. Jamaa alikuwa anataka kumsaidia kwa sababu ni usiku. Anamwambia amka. Na akachukulia ni utani maneno binti anazungumza kwamba ni mchawi. Vipi, umezimia au umelala? Akajua amelala huyo. Msikia anakoroma usingizi kabisa. Sasa nikimbeba huyu binti akinifia kesi ni ya kwangu itakuwaje?
드라마나 영화처럼 업어주는 일 없어.
Basi nikakubeba tu kama jinsi tunavyoangaliaga sinema nyingine watu wanabebana maigizo.
나 간다.
Mimi naondoka bwana.
그러니까?
Hakika mimi naondoka. Apige hesabu amwache, itakuwa ni ngumu. Usiku wa manane akaamua kumpiga kibega, anaondoka naye. Lakini upande wa pili mshikaji ambaye alikuwa anaonekana kwamba ananuka, ameingia mjini ananuka, akaagiza na oda ya chakula nini ni aje, anaonekana kwa sasa hivi anaoga, akapiga pamba zake vizuri, ana geto mpanga hapa, angalia kwenye friji kuna kitu gani. Mambo haya. Da, friji ni nyeupe kiasi fulani. Sasa hakuna kitu, labda apige vinywaji. Yeye anaitwa Jae, kumbuka. Sasa hapa kuna issue yake alikuwa anafanya muda mrefu. Kuna kitu alichokuwa akiandika hapa. Unaona? Yeye ni mwandishi. Sasa kuna picha ambayo akiiona hapa, picha mama yake wakati yeye akiwa ni mdogo sana. Alikuwa anaangalia hiyo picha. Huyo kijana huyo. Sasa huko mtaani, jamaa alijaribu kutafuta hoteli ili kumchukua binti ampeleke sehemu hiyo.
나 정신 좀
Amka basi wewe. Sasa binti
길을 잘못 든 것 같아.
akaambia amka, kama vile tuko kwenye mtaa, tumekosea mtaa huku,
어딘 것 같은데.
kwamba sio kukutana mambo ambayo ni tofauti sana. Mtaa una kiza, alafu isitoshe ni mtaa ambao ni hatari. Mara kidogo taa zinaonekana zinawaka. Akufahamu nani kawasha taa.
뭐야?
Nini? Yeye anafika sehemu hii, taa zinawaka. Huyo binti ni mchawi balaa. Yaani kila mahali unakofika tu akipiga step taa inawaka. Unaona? Nani anawasha? Alafu ilikuwa ni kiza cha hatari utakaoamini. Huyo binti si mchawi. Jamaa akabaki anashangaa.
Nani yeye ajui au kweli au ama basi tukamsaidia binti huyo. Anaitwa mtaalam director Mason Tai. Yeye amiliki kampuni kubwa kuhusu masuala ya vyakula. Unaona? Na alidai kwamba ile nyumba ni ya kwao ambako binti anakufanya biashara na bibi yake na anataka kodi ya milioni 100. La sivyo ndani ya wiki 2 basi wahame. Unaona? Sijui kwamba itakuwaje. Ilikuwa episode ya 6, sauti ya mkali mtaalam DJM 0678095458. Lakini basi tuko na wakali kwanza, Mafia Respect, Mafia Respect Studio, Mafia Empire kama ilivyokuwa kawaida, au sio chale yangu? Sasa simu ziko pale kama jinsi ilivyokuwa nimekuonyesha za Mafia kwa ajili ya kupata huduma safi kabisa kila siku na kila wakati. Unaona? Kama hivi unaweza kutwanga hizi hapa. Unaweza kuingia YouTube pale, andika Mafia Empire. Unaweza kuingia WhatsApp, namba za simu ziko hapa. Basi hapa kuna huduma safi ya uaminifu, movie kalikali, basi una enjoy kwa bei poa, au unasemaje mtu wangu? Hakuna shaka. Basi hebu twende tuangalie episode inayofuata hapo. Hiyo itakuwa ni episode ya 7, hii ilikuwa ni ya 6. Karibu, karibu sana.